Sheria yetu adhimu inayapamba maisha. Sheria ya Islamu ni kheri isiyokwisha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima kathira. Ndugu zangu Waislamu, enyi wafuatiliaji wa daima, wafuatiliaji wa channel yenu, channel Istiqama, channel ya Waislamu wote duniani, channel ya umoja katika umma, na kuamkieni kwa maamkizi ya Kiislam na maamkizi ya watu wa peponi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiendelea na vipindi vyenu, vipindi vya sheria na maisha. Kumbuka daiman, bila sheria hauna maisha.
Sheria yetu adhimu inayapamba maisha. Sheria ya Islamu ni kheri isiyokwisha.
Tumerudi ndugu za Waislamu katika kipindi cha leo, na bila shaka una hamu kubwa ya kumjua ni nani mgeni wetu. Si mwingine bali ni ustadhi wetu Ustadh Abdallah Farid. Karibu ustadhi wetu.
Ahsant, jazakallah khair.
Labda tukupa fursa ya kuamkia ndugu zako watazamaji.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kwa jina naitwa Abdallah bin Farid bin Hadi al-Madhi, mzaliwa wa Zanzibar, Unguja.
Barakallahu fik, karibu sana, karibu sana. Sijui sasa upo wapi hapa Oman?
Hapa Oman nipo katika mji wa Masqat, katika mtaa wa Adhaiba, katika msikiti unaoitwa Ummul Qura, imam na muallimu Quran.
Mashallah. Aha. Mashallah taala. Mashallah taala.
Naam.
Karibu sana.
Ahsante, jazakallah.
Bila shaka ndugu zetu watazamaji wana hamu kubwa ya kujua mada ambayo tumekusudia kuifikisha katika siku ya leo. Sijui umekusudia kufikisha nini leo Ustadh Abdullah?
Insha Allah, kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, tutawafikishia watazamaji wetu wapenzi mada inayohusu malezi ya watoto katika Uislamu.
Naam. Mada adhim adhim adhim, jazakallah khair.
Naam. Jazakallah.
Labda tukianza katika mada hii ambayo ni mada fikiri refu na pana na inamlenga mzazi kwanza kabla ya mtoto. Uislamu sijui unazungumzaje kwanza malezi ya watoto, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni kiegezo kwa Waislamu wote na kwa ulimwengu wote. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi vipi na watoto?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Katika suala zima la malezi ya watoto katika Uislamu, Allah subhanahu wa ta'ala amelielezea ndani ya Qur'an tukufu katika surati Al-Balad.
Naam. Mashallah.
Bismillah, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. La uqsimu bihadha al-balad wa anta hillun bihadha al-balad wa walidin wa ma walad.
Naam, naam, naam.
Kwa hiyo malezi ya mtoto katika Uislamu yamo ndani ya Qur'an na pia hakuachwa na kuelezewa zaidi kwa kina kirefu katika sunna za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mashallah taala, safi kabisa. Na vipi unayazungumza mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hasa kwa watoto?
Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwapenda sana watoto, yani kwa kiasi kikubwa mpaka ambacho alikuwa akiwapa khibra masahaba zake watukufu.
Mashallah taala. Mashallah taala.
Mfano mzuri tukija, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwapenda sana wajukuu zake ambao ni Hassan na Hussein.
Hussein, naam.
Na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akikutana na watoto basi huwabusu kwa mapenzi katika vichwa vyao, jambo ambalo lilikuwa likiwastaajabisha wengi waliomzunguka
Mashallah taala. Naam. Hapo anazungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na cheo chake tukufu kama hichi, lakini alikuwa hajasahau hawa watoto na akionyesha mapenzi yalikuwa makubwa kwa watoto.
sallallahu alaihi wasallam.
Mashallah taala. Sasa sijui umuhimu wa watoto katika Uislamu hasa tunapozungumzia kabla ya kuzalia watoto.
Umuhimu wa watoto katika Uislamu, watoto ni neema min Allah subhanahu wa ta'ala.
Bila shaka, bila shaka.
Hii ni neema kubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anamnemesha mja wake yani.
Naam, naam.
Kwa sababu tukitazama katika Qur'an iko aya Allah subhanahu wa ta'ala anasema lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard yakhluqu ma yasha. Allah subhanahu wa ta'ala anaumba anachokitaka, Yahabu liman yashau inathan wa yahabu liman yashau dhukur, humpa amtakaye wa kiume na humpa amtakaye, au yuzawijuhum dhukrana wa inatha, au huchanganya baina ya watu kuwaruzuku watoto wa kiume na wa kike.
Naam. Naam. Dhukur, naam. Wa kike. Ndio. Na wa kike, naam.
Wayaj'alu man yashau aqima, na humjalia amtakaye kuwa asimpe mtoto, awe ni tasa kwa neno halisi kabisa.
Allahu akbar. Naam. Sasa ndio. Safi kabisa, mashallah. Manake tunaona wazi wazi kwamba hata atakayeridhika kuwa na watoto alitakiwa aridhike pia kama atakuwa ameharamishwa watoto, kwa sababu yote haya ni takdiri za Allah subhanahu wa ta'ala.
Taban.
Tunapozungumzia taban, baada ya kuzungumzia mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mapenzi makubwa ameonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu swala la kuwalea watoto. Vile vile tumeona wazi kabisa kwamba watoto wana umuhimu mkubwa katika Uislamu kama ulivyotaja hapo punde. Sasa tunapozungumzia familia, tukiingia ndani katika familia ya Kiislamu, vipi inatakiwa iishi familia ya Kiislamu, hasa tunapozungumzia maisha ya familia ya Kiislamu pamoja na watoto?
Maisha ya Waislamu, maisha ya familia ndani ya watoto, yani ni maisha ambayo yenye furaha isiyokuwa na kifani.
Naam. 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 Sio karaha.
Naam.
Naam.
Kwa maana mtu anapokuwa ameruzukiwa watoto na Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi ni kwake yeye amshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pia huyu mtoto asijisahau kuwatii wazazi wake wawili na pia kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ndani ya Qur'an imekuja aya inasema, wawasaina al-insana biwalidayhi ihsana hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra hatta idha balagha ashuddahu wa balagha 40 sanatan qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya.
Naam, naam. Allahu akbar. Naam. Naam, mashallah. Naam.
Kwa maana huyu mtoto atapokuja kuwa mkubwa, basi inampasa kwake amshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema ya wazazi wake, na wazazi wamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wao kumpa huyu mtoto.
Mashaallah taala, safi kabisa. Vile vile tunaona kwamba familia ina masulia kubwa katika kumkuza huyu mtoto ili akue katika maadili ya Kiislamu. Sijui vile vile hili jambo unaliweka wapi Ustadhi Abdallah?
Kumkuza mtoto katika maadili ya Kiislamu, familia ya Kiislamu inapaswa imkuze mtoto wake katika maadili bora ya Kiislamu yanayohitajika.
Naam. Vipi?
Katika suala zima la kielimu, mtoto apewe elimu itakayomfaa, elimu ya dini ambayo mtoto itamwelekeza katika njia njema na iliyokuwa nzuri ambayo itakayomridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ndiyo, ndiyo. Na elimu gani ambayo unamnasihi kila mzazi aianze hiyo ili apate mtoto mwema?
Ili kuweza kupatikana mtoto mwema, lazima huyu mtoto afanyiwe tarbia ya kiimani, kwa sababu katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuja moja kwa moja akawapa masahaba Qur'an, aliwafanyia tarbia ya iman, na ndiyo maana tunaambiwa katika Uislamu, azil iman lafdhi alquran, tuanze na iman, kwa sababu iman ndiyo itakayomkuza mtoto na itakayompa nguvu ya kuweza kuelekea katika njia iliyokuwa sahihi kabisa.
Allahu Akbar. Allahumma salli. Ndiyo, ndiyo. Allahu Akbar. Itampa nguvu pia labda ya kuipenda hiyo Qur'ani, ya kufuata sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Taban.
Na bila shaka hivi ndio Muislamu, nafikiri na ilmu ya kwanza katika ilmu za akhira ambazo Muislamu labda anatakiwa amfunze mtoto wake, sijui ni ipi Ustadh Abdullah?
Ilmu ya Kiislam ambayo mzazi anatakiwa mfunze mtoto wake ni ilmu ya dini, ilmu shar'i.
Naam. Naam.
Yani mtoto awe anajua kila kitu kinachohusu dini yake. Yani kwa kima cha chini kabisa, basi mtoto aweze kuwa anajua, inaitwa katika fiqh ilmu alhal, aweze kujua vipi anasali, aweze kujua vipi anatakiwa afunge Ramadhan au afunge sunna, vipi aweze kufanya mambo yake ambayo yanayomzunguka kila siku.
Naam. Ndio. Pamoja na haya na yale, nafikiri labda Qur'ani hapo itakuwa ina umuhimu mkubwa sana. Inna awwala ma yanbaghi an yuta'allama min ilmi llahi huwa, ina maana Qur'ani ni katika vitu ambavyo inatakiwa vile vile mzazi, kwa ni mzazi avitilie maanani sana kwamba mtoto lazima avielewe katika mfumo mzima wa maisha yake ili aweze kujenga, kama wanavyosema, mfundishi mtoto wako Qur'ani, basi Qur'ani itamfunza mengi. Sasa tunapozungumzia vile vile pendo la wazazi kwa watoto, sijui Uislamu unazungumza vipi pendo la wazazi kwa watoto wao?
Pendo la wazazi kwa watoto, yani hii ni sehemu kubwa sana, yani hatuwezi tukaimaliza, kwa sababu kama tunavyojua mapenzi ni kitu kikubwa ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amemuumbia mwanadamu.
Naam. Naam. Sana. Naam, naam.
Lakini hapa kwa wazazi kumpenda mtoto wao, wanatakiwa wampendelee kheri zaidi yule mtoto wao, kuanzia kwa elimu yake, wampe elimu iliyokuwa bora, wampe chakula ambacho kitampa siha njema, wamkinge na wamlinde kutokana na kila aina ya shari na maradhi na balaa.
Naam.
Manake yule mtoto ahisi kwamba mimi niko pahala salama ambapo sitaweza kufikiwa na lolote.
Ni kama unataka kutuambia Ustadh Abdallah ya kwamba mapenzi sio shuara, sio nembo ambazo zina au firimbi zinazopigwa au debe linalopigwa, bali ni vitendo ambavyo vinatakiwa vionekane kwa mzazi. Hivyo vitendo vitaonyesha kwamba kweli anampenda.
Ndio.
Amtoe mtoto mwenye kusali, mwenye kujua fiqh ya somo, mwenye kujua kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo labda utakutuambia hivyo Ustadh Abdallah, ndio?
Taban, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwapenda watoto kiasi ambacho mpaka masahaba alkiram walikuwa wanastaajabishwa na yale mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa watoto.
Allahumma salli. Mashallah ta'ala.
Mfano wazi kabisa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akifanya khutba katika mimbar, aliwaona watoto wajukuu zake wawili wakicheza, Hasan na Hussein.
Naam. Naam.
Lakini kwa bahati mbaya wajukuu hawa wakaanguka katika kujikwaa, unajua katika watoto kucheza.
Naam, naam, naam.
Fa subhanallah, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alishuka katika mimbar,
Allahu akbar.
alikatisha kutoa khutba, akashuka katika mimbar kwenda kuwachukua wale wajukuu zake na akawabeba akaja nao katika mimbar, na akawaambia masahaba zake kuwa sikuweza nimeshindwa kujizuia, sikuweza kustahimili, wajukuu zangu wamepatwa na matatizo, nimekwenda kuwabeba na nimekuja nao hapa.
Masha Allah ta'ala. Masha Allah. Kuwaona watoto wangu wa Masha Allah, masha inaonyesha wazi mapenzi makubwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anafanyia.
Na
Yani hapa unapozungumzia watoto na watoto na watoto wa watoto ambao ni wajukuu vile vile, Mtume sallallahu alaihi wasallam alionyesha mapenzi yale yale alionyesha Ibrahim alayhi salam ambaye ni mtoto wake aliyefariki katika uhai wake. Sasa vile vile tunapozungumzia mapenzi lazima tuzungumzie swala zima la usawa baina ya watoto wa kike na wa kiume. Vipi mzazi wa Kiislamu ataweza kuishi hadi asionyeshe ubaguzi baina ya hawa na wale?
miongoni mwa hikma ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjalia mja wake ni hikma ya huyu mja kuweza kufanya uadilifu baina ya watu anaoishi nao, hususan mzazi kwa watoto wake.
Naam. Naam. Ndiyo, ndiyo.
Mzazi kwa watoto wake hapaswi kuwabagua watoto wake baina yao kwa yao, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anapokea ibada ya mja wowote, akiwa mwanamume akiwa mwanamke, baadhi yao kwa baadhi yao, ipo katika Qur'an.
Ndiyo. Naam. Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Naam, naam.
Na pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja kuziondoa hizi tofauti zilizokuwepo, tafarruq na hizi tashattut zilizokuwepo kabla ya Uislamu, kwamba watu kuwafadhilisha watoto wa jinsia ya kiume kuliko wa kike.
Tafaruku. Naam. Naam. Labda mtazamaji angependa kujua kidogo angalau kwa haraka haraka ilikuwaje katika ujahilia mtoto wa kike.
Katika ujahilia, ndugu mpenzi mtazamaji, ilikuwa manake mtoto wa kike anapozaliwa basi huwa ni kama nuksi katika ile familia.
Naam. La ilaha illa Allah. Nuksi.
Subhanallah. Uko na mimi mtazamaji, ilikuwa ni kama nuksi.
Aha.
Allah subhanahu wa ta'ala amemleta mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni rehma katika huu umma, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Lilalamin. Naam.
Famtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kuziondoa hizi tashattut zilizokuwepo baina ya Waarabu waliokuwa wanaishi kabla ya Uislamu katika enzi za ujahilia, kwamba walikuwa wakimzika mtoto wa kike mzima mzima.
Ndio. Mzima mzima. La ilaha illa Allah. La ilaha.
Naam, wa idha almauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat.
Ay dhanbin qutilat. Naam, naam.
Mtoto wa kike maskini ya Mungu, mtoto pengine angekuja kufanya kitu kikubwa, lakini anazikwa mdogo hali ya kuwa mzima.
Manfaa.
Naam.
Subhanallah ta'ala.
Na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwahamasisha sana masahaba zake kufanya uadilifu baina ya watoto wao, kiasi ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba zake, aliwaambia kuwa kuzaliwa kwa mtoto wangu Fatima ni sasa na ua la mrehani ambalo nilikuwa nikilinusa.
Naam, sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Alikuwa anaashiria nini hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Yani hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaashiria kwamba ni kitu kikubwa na muhimu, na hakuna sababu ya kuweza kumbagua na kumdumisha, kumdumaza, kumdogosha.
Na muhimu kumdogosha.
Kiswahili bwana.
Mashallah. Kwa hivyo inatakiwa Muislamu afanye nini anapokuwa na watoto? Allah Subhanahu wa Ta'ala amemneemesha watoto wa kike na wa kiume kwa kufuatana na mwongozo wa dini yetu ya Kiislamu.
Kwa mujibu wa dini yetu ya Kiislamu, mzazi kama mzazi anapaswa kuwahudumia na kuwatazama watoto wake wote bila ya kuwabagua.
Naam. Ndiyo.
Mfano mzuri, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawaambia masahaba zake, bora ya watoto wenu ni mabinti zenu.
Allahu akbar.
Subhanallah.
Allahu akbar.
Na huu ni mfano wazi kabisa mpaka hii leo tunatazama vipi wanawake wameweza, kwa mfano wameweza kuwa katika mstari wa mbele katika mambo mengi.
Sana sana nashuhudia hilo.
Naam, kuanzia skuli, vyuoni, kila pahala manake.
Naam. Mimi daima nawaambia akina mama na wanawake kwa jumla, nyie hivi kabisa. Naam.
Masha Allah.
Naam.
Na pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaambia masahaba zake, mtakapokuwa mnakwenda sokoni, mkirudi nyumbani na mkiwanunulia zawadi watoto wenu, basi anzeni na mabinti zenu.
Allahu akbar.
Naam, ambayo tazama, subhanallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam kamfadhilisha mwanamke, alafu leo anakuja mtu asiyekuwa Muislam anasema kwa lugha ya kigeni, ladies first.
Allahu akbar. Ladies first.
Naam.
Alafu wanakuona kwamba hili ni bora kuliko la Mtume.
Taban, na wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam kashakamilisha.
Allahu akbar. Na Allah kalimalizia kabisa kwa kushusha Surat An-Nisa katika kitabu chake.
Naam. Taban. Taban, Surat An-Nisa.
Naam, naam.
Naam.
Kwa hivyo tumeona wazi wazi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja kuzicrash na kuzivunja vunja zile aqida au itikadi potofu za kijahilia hadi hatimaye mwanamke akawa ana nafasi, akawa na utukufu wake katika Uislamu. Vile vile tunaona kwamba hapa tunapozungumzia mtoto wa kike, bila shaka bila kumsahau mtoto wa kiume, kwamba vile vile hili jambo tunaona asije mtazamaji akaona kwamba Mtume ameelemea zaidi kwa nani?
Naam. Kwa mtoto wa kike.
La, hapa tunazungumzia Mtume alikuwa ameishi katika enzi ambazo walikuwa watu hawa wamweka mwanamke nyuma sana. Sasa Mtume akataka kumweka pahala pake stahiki.
Taban.
Vile vile Ustadh Abdullah, watoto wa kike hasa katika Uislamu, sijui Uislamu unalizungumzaje kiundani zaidi swala zima la watoto wa kike, kwa sababu leo anaweza kuruzukiwa mtu fulani watoto wa kike watupu akawa anachukia hilo, kwa sababu yeye labda anakuwa anataka aitwe Abu Rashid, anataka Abu Abdullah, anaona haya labda kuitwa Abu Rayya au Abu Zulekha au nani, anaona haya.
Naam.
Sijui unamwambia nini, unampa nasaha gani mtu kama huyu?
Sheikh wangu Sheikh Rashid, mimi mwenyewe katika familia yangu, mjomba wangu mimi ana watoto wa kike watupu.
Barakallahu fikum. Naam. Mashallah taala.
Naam.
Kwa una bahati wewe.
Naam.
Naam.
Ushafahamu eh?
Naam.
Na pia subhanallah, nitakwambia mimi naye rafiki yangu wa karibu ambaye ni imamu mwenzangu pale msikitini, mtoto wake wa kike wa mwanzo ni wa kike na tumempa laqab ya Abu Anwar.
Mashallah. Allahu akbar. Mashallah.
Umefahamu eh?
Mashallah taala.
Fa subhanallah, mimi namnasih mzee na ndugu mpenzi mtazamaji kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hajafanya makosa kukuruzuku wala hakosolewi Allah subhanahu wa ta'ala.
Ndio. Hakosolewi. Naam.
Huwezi kujua wewe Allah subhanahu wa ta'ala kakuondoshea mzigo gani ambao uliokuwa mkubwa kama angekuruzuku mtoto wa kiume hata mmoja.
Hata mmoja. Allahu akbar.
Naam.
Na tumeshuhudia katika jamii, Ustaz Abdullah, labda unaniunga mkono kwamba mtoto wa kike mara nyingi anakuwa ni karibu zaidi na baba, karibu zaidi na mama. Hapa sio kama nawatoa kabisa watoto wa kiume, hapana, lakini mara nyingi inatokea mtihani, maanake mtoto wa kike anapokuwa labda amepewa daraja kidogo duni kuliko mtoto wa kiume na mzazi wa kiume, hatimaye atakayemfaa zaidi uko ukubwani ni huyu mtoto wa kike, kwa sababu moyo wake una huruma zaidi, na sio kama zaidi tunazungumzia hapa kama watoto wa kiume hawana huruma, la, hapana. Hapa nazungumzia kwamba zimetokea visa vingi katika jamii ya kwamba mtoto wa kike alionyesha mapenzi makubwa kwa wazazi hasa. Taban tunapozungumzia malezi ya watoto katika Uislamu, Ustadh Abdullah, tunazungumzia kitu kimoja muhimu sana, kwa sababu kwa wakipatikana watoto ambao wameleleka Kiislamu wakaijua Qur'ani, sijui tutapata jamii ya kiaina gani, Ustadh Abdullah?
Kwa uhalisia kabisa, jamii itakayokuwa hapa ni jamii ambayo itakuwa imesalimika na kila aina ya shari, kwa sababu watakuwa wameweza kuifadhilisha Qur'an katika maisha yao.
Naam. Naam.
Kwa hivyo Qur'an ndio itakayowaongoza, kwa sababu Qur'an ndio uongofu kwa mja na kwa mtu wa Kiislamu.
Naam, naam. Naam, naam. Kwa hivyo nataka kusema hapa ya kwamba ukimlea mtoto wako kuijua Qur'ani na kujua sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi hapa daima ninakuwa na wanasahi hasa wazazi wenzangu ya kwamba mtoto wa Kiislamu akishajua sera ya Mtume kiundani sana sallallahu alaihi wasallam, basi bila shaka tutakuwa na kiegezo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tatizo tulikuwa nalo sisi, Ustadh Abdallah, labda utaniunga mkono, ni kwamba watoto wetu wengi sana wanasoma sera ya mtume kama ni kisa vile mtume alienda akarudi, na sio kama ni mwongozo kwamba mtume alifanya hivi na sisi tufanye kama yeye.
Ndio.
Ukisoma sira kama ni kisa, basi hatupata faida. Kwa kisa cha makartuni na kisa cha mtume yote ni sawa, lakini wafundishe watoto wetu kwamba sera ya mtume ni kiegezo na ni mfumo mzima wa maisha wa Muislamu. Nafikiri ndugu yetu mtazamaji amepata faida kwa kubwa sana Abdullah kupitia kwako katika sehemu ya pili ya kipindi cha leo, lakini kwa sababu ya wakati tutakwenda katika mapumziko baada ya idhini yako, kisha tutarudi tena inshallah taala. Na wewe ndugu yetu mtazamaji, bado Ustadh Abdullah ana lulu zenye kumetuka, ataendelea kuzimimina hapa. Kaa hapo hapo, kaa na channel yako, channel Istiqama.
Sheria ya Islamu ni kheri
Tumerudi tena ndugu zangu Waislamu, tukiendelea tena na tena na kipenzi chetu Ustadh Abdullah. Karibu tena Ustadh Abdullah.
Asante, jazakallah khair.
Umeinawiri channel yako, channel Istiqama. Barakallahu.
Alhamdulillah, neema min Allah.
Nasema katika sehemu yetu hii tuna baadhi ya maswali ambayo tungependa na ndugu yetu mtazamaji vile vile anapenda kupata elimu kutoka kwako Ustadh Abdullah. Vipi Muislamu kwa ujumla na mzazi hasa anatakiwa aishi na watoto?
Mzazi kwa ujumla, wazazi wote nawazungumzia hapa, mzazi wa kiume na wa kike, kwa sababu wazazi ndio wanaounda familia.
Naam. Ndio. Bila shaka.
Yani hapa kwa maana kuwa ndoa ndio sura mpya ya kuweza kuianzisha familia.
Ndio.
Kwa hiyo wazazi hawa wanapokuwa tayari washaunganika pamoja, kwa maana tayari wao washajisalimisha kuiunda familia mpya na kuikuza.
Wamekubali kuendana kimaisha hadi kuzikana.
Naam.
Naam. Ndio.
Naam. Fa Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba tumemuumba mwanadamu kwa mania iliyochanganyika.
Ndio.
Kwa maana hiyo nguvu iliyotoka kwa baba na nguvu iliyotoka kwa mama.
Kwa mama, ndio.
Kwa maana hiyo mzazi wa kiume na mzazi wa kike wote kwa pamoja wakubaliane katika suala zima la kumkuza mtoto wao.
Wamuone huyo mtoto kama ni damu zao, nyama zao, kipande kutoka kwao.
Taban kabisa. Naam.
Naam.
Kwa sababu mtoto anapokuwa anakuzwa katika malezi bora na malezi mazuri, huweza kuwa na anaweza kuchukua tabia nzuri kutoka kwa baba na mama watakapokuwa baba na mama wana tabia nzuri. Kwa mfano upande wa baba tunamchukua ammi, tunamchukua shangazi.
Ndio.
Kwa hiyo hawa shangazi na ammi wanapokuwa na taamuli nzuri na huyu mzee na mtoto, basi huyu mtoto atachukua tabia nzuri kutoka kwa wao.
Naam. Mtoto. Tupata kigezo kizuri.
Naam. Na pia tukija kwa upande wa mama kuna mjomba na kuna khalo.
Naam. Kabisa.
Wenyewe wanasema kwa lugha ya Kiswahili mjomba ni mama. Kwa maana hiyo,
Allahu Akbar. Sio mjomba chombo cha kukomba.
au wengine walisema kuwa mjomba kia la komba.
Allahu Akbar.
Fa subhanallah, yani kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kajalia mapenzi yanayokuwa na nguvu ambayo yatakuwa yamesalimika, watu wote wakiwa wanafahamu sawa sawa, wasitofautiane katika ufahamu wao.
Ndio. Fikra zao ziambatane.
Naam, taban.
Naam. Mashallah, mashallah, mashallah. Safi kabisa Ustadh Abdullah. Sasa tukizungumzia vile vile jukumu la wazazi hapa duniani, kwa sababu tukiangalia asifikiri kwamba mzazi kwamba yeye anapokuwa na watoto basi yani yataishia hapa hapa duniani, yani yeye hana majukumu huko akhira. Kwanza kabisa ili asalimike na akhira yake hii dunia, kwa upande wa watoto wake aitengeneze vipi Ustadh Abdullah?
Taban Sheikh wangu, ustadh wangu Sheikh Rashid, Allah subhanahu wa ta'ala amejaribu kuleta wasf au kuleta sifa ya hii dunia.
Barakallahu fikum.
Akasema kuwa kwamba mali na watoto ni pambo la hii dunia.
Allahu akbar.
Laiti jaribu kufikiria tu kwa haraka haraka, kungekuwa duniani hakuna mali, hakuna watoto, watu wanaishi tu hivi hivi, vipi ingekuwa hali ya dunia leo?
Allahu akbar.
Vipi mtu angekuwa na fahari? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amesema kuwa watu wanajifaharisha na mali, wanajifaharisha na watoto.
Na wana, naam, ndio.
Na pia akaleta sifa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba almal walbanuna zinatul hayati dunya.
Naam.
Fa mzazi anapokuwa ana mali na ana watoto, jukumu lake ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanza kumwandaa mtoto wake hapa duniani vizuri ili aende kumfaa huko akhira. Na pia mzazi huyu huyu, mtoto huyu analo jukumu pia la kuweza kuikamilisha taa ya Allah subhanahu wa ta'ala ikiambatanishwa na taa ya wazazi wawili.
Allahu akbar. Anishkur li wa liwalidayk.
Naam, ili aweze kwenda kusalimika siku ya Kiyama, kwa sababu Bila kuwatii wazazi wawili, kuwa katika taa ya wazazi wawili, mtoto huyu hatakuwa na salama siku ya Kiyama.
Ina maana utakutuambia Ustadh Abdallah ya kwamba mzazi awe ni msaidizi mzuri kwa mtoto wake ili mtoto amtii, na mtoto awe msaidizi mzuri kwa baba yake ili baba aweze kumlea vizuri.
Naam, kabisa.
Barakallahu fik. Mazuri kabisa. Na hapa tunapozungumzia jukumu la wazazi duniani, tunapozungumzia jukumu la wazazi huko akhera, kama wao labda watawalea vizuri hapa duniani au watawalea vibaya hapa duniani, wakawaachia dunia iwalee. Kama leo tunazungumzia Ustadh Abdallah, point muhimu sana, wazazi ambao wanaacha mitandao na au vyombo vya mawasiliano ya kijamii ndio iwalee watoto wao, hatimaye ikawa watoto wao wanapata malezi ambayo yanakwenda kinyume kabisa na sheria ya Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Katika suala hili Sheikh Rashid, yani hapa hatuwezi kusema kwamba haifai watu kutumia hizi technologies ambazo zipo.
Naam. Naam. Ndio.
Hizi ni fadhila kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuturahisishia maisha yetu.
Ndio. Naam.
Kwa hiyo tunatakiwa tuzitumie katika njia sahihi itakayoweza kutufaidisha na
Hasa tunapozungumzia watoto, Ustadh Abdallah, sijui ni njia ipi sahihi ambayo wataweza kuitumia wazazi hatimaye waweze kukaa wasimame kwa miguu yao katika maadili ya Islam bila kuharibiwa na mitandao ya kijamii.
Taban, katika suala hili tuchukue historia miaka 50 iliyopita.
Naam.
Vipi wazee walifanikiwa kuwalea watoto wao katika maadili mazuri na maadili ya heshima na busara?
Ndio. Naam.
Kulikuwa hakuna manake mitandao kama sasa hivi.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo tukitazama historia tutaweza kupata kujua kwamba vipi wazee wetu waliweza kufanikiwa, kwa sababu mtoto utakapokuwa unamlea katika malezi mazuri, basi yule mtoto mwenyewe ataweza kuchukua ile akili yake na attention yake yote kuirudisha kwa wazazi wake, kwamba mimi niko chini ya taa ya wazazi wangu wawili.
Ina maana ile malezi yenyewe itakuwa ni kinga mbele ya kila baya huko nje au popote pale atapokuwa.
Taban, kwa sababu akhlaq ndiyo kila kitu kitakachompeleka huyu mtoto aweze kuishi ndani ya mipaka na kuichunga ile mipaka.
Atajua hiki kibaya, kile kizuri, hiki nikifate, hiki ni kiache, huku hakufai kabisa.
Naam, huku kunafaa kwenda, huku hakufai.
Mashallah taala. Sasa jukumu la wazazi katika makuzi ya watoto.
Jukumu la wazazi katika makuzi ya watoto, wazazi kama wao wenyewe wazazi wana jukumu la kuweza kumlea mtoto wao katika maadili mema.
Ndio. Naam.
Kwanza katika swala la kumkuza mtoto wao, wamkuze katika afya njema, wamkuze akiwa wanampatia elimu itakayomfaa, wamkuze huyu mtoto katika manake wamkuze huyu mtoto katika maisha ambayo huyu mtoto atakuwa anaweza kuishi maisha ambayo yeye mwenyewe atakuwa anahisi kwamba mimi niko naishi na wazazi na wazazi wapo.
Ndio, ndio, ndio. Naam, wazazi wapo. Naam.
Ni sawa sana kuwa manake unakuwa wewe huna wasiwasi wowote unapokuwa una mtu ambaye unaweza ukamwegemea.
Ukamwegemea, unamrudia.
Naam, kwa maana unakuwa hujaegemea hata wikavu, wewe umeegemea mti ambao ni mbichi ambao utakuwezesha wewe kusimama vizuri.
Allahu akbar. Naam. Aha. Ina maana mtoto anakuwa yeye anajua kwamba na wa kumwegemea ambaye atanisaidia katika wakati anapo. Leo unapozungumzia hili Ustadh Abdallah, yani katika nyumba nyingi za Kiislamu leo wazazi wapo, lakini kuna mayatima ndani. Na ni waka, ni kitu ambacho kipo. Wazazi wapo lakini watoto mayatima. Mzazi, napozungumzia mitandao, hasa simu za mkononi ambazo tungefurahi sana hizo simu za mkononi zingeitwa labda simu za mfukoni. Labda tungesalimika kidogo.
Naam.
Kwa hivyo unakuta mzazi wa kike anashughulika na simu yake ya mkononi na mtoto wa kiume ana simu yake ya mkononi, baba mzazi wa kiume vile vile ana simu yake ya mkononi. Kila mmoja katika nyumba ana yake au na hamsini zake kama wanavyosema. Hapa sijui malezi yatapatikana na nafasi ya kuwalea watoto itapatikana vipi?
Jazakallah khair, hili swali ni zuri sana, na hili swali tutalielezea kwa uchache alichotujalia Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mashallah. Tafadhali Sheikh.
Katika swala zima la kuwalea watoto, na kama ulivyosema kuwa wazazi wapo katika nyumba lakini wanakuwepo watoto mayatima.
Mayatima, naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza pia katika sunna zake kwamba Yatima siye yule aliyepoteza baba au mama.
Naam.
Yatima ni yule ambaye aliokuwa hana elimu na yule ambaye hana tabia njema.
Allahu akbar.
Kwa hiyo pia ukishakuwa mtu manake wewe huna tabia nzuri ambazo zitakazowaridhisha wazazi wako na Allah Subhanahu wa Ta'ala, manake wewe unahesabiwa ni yatima.
Allahu akbar.
Naam.
Allah.
Na wazazi na wanasih sana wazazi, kama wazazi, mie ni mtoto kwenu nyinyi, lakini na wanasih wazazi wangu na wazazi wa watoto wenzangu, na wanasih sana wapate time japo ndogo kwa kila siku waweze kukaa na watoto wao bila kutumia technologies.
Ndio. Naam. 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 Mashallah.
Yani kwa mfano tunapanga kila siku kabla ya kulala tunakaa pamoja, baba, mama, watoto wote tunakaa, tunazungumza wenyewe, tunabadilishana mawazo.
Kikao cha familia.
Tazama wewe, tasawur, ingekuwa hii ni tabia ya kuendelea kila siku, vipi hii familia itakavyokuwa ina nguvu na inakuwa bora katika Uislamu.
Hata mapenzi baina ya watu wa familia vipi yatakuwa makubwa kwa kufuatana, kukaa na kuonana, kwa sababu leo macho yameelekea katika vyombo vya kisasa hivi.
Taban
Imefika hata wakati wa chakula hatusalimiki na vyombo vya kisasa hivi. Watu wanakula huku tonge mdomoni, jicho kwenye WhatsApp.
kwenye kioo.
Watoto wanasema, hata shekhe mmoja anahadithia, anasema siku moja amekuja binti yangu ananisemesha, mimi naambia utapasi vyema inshallah katika mtihani ujao. Kumbe mtoto alikuwa anasema kitu tofauti, damu za mtiririka, ameumia. Mama yake ndo akamwijia huyo shekhe, anambia mtoto wako anakuambia ameumia, damu inamtoka, amechafua zulia, amechafua kila kitu. Wewe unafikiria kama mtoto akwambia nimefeli au nimepasi?
Subhanallah,
Hapo ndo akaona. Kwa sababu gani? Alikuwa anashughulika na mitandao.
subhanallah.
Kwa hivyo hili pia tuseme kwamba ni changamoto ambayo inatakiwa vile vile wazazi waitilie maanani na waliweke sawa katika wakati wanalea watoto wao. Vile vile Ustadh Abdullah, tunapozungumzia jukumu la wazazi vile vile katika kuwalinda watoto wao na kuwafanyia huruma kwa ujumla, na kwamba kwa sababu tunavyojua sisi kwamba huruma ni kinga pia.
Naam.
Sijui hili unazungumzaje?
Suala la huruma kwa wazazi kwa watoto wao Allah subhanahu wa ta'ala amelizungumza, na pia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia amelitilia mkazo swala hili, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yule ambaye anasema harehemewi asiyerehemu na wala hasamehewi asiyesamehe.
Naam. Naam. Allahumma salli wa sallam. Asiyesamehe.
Kwa hiyo mrehemu urehemewe, samehe usamehewe.
Allah usamehewe. Naam.
Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema pia hatoamini mmoja wenu, yani hatokuwa katika sisi yule ambaye hatowarehemu wadogo na wala kuitambua heshima ya wakubwa.
Allahumma salli.
Kwa maana hiyo mtoto mdogo ana huruma yake na mtu mkubwa ana heshima yake.
Allahu akbar. Ndio. Mashaallah taala.
Naam.
Jazakallah khair Abdullah. Na pia tutakwenda tena katika mapumziko mada shaika.
Wafika aljaza.
Mimi nimependa sana ufikishaji wako wa mada, mashallah, mambo madogo qalla wa dal, madogo lakini vile vile sisi wazazi tutafanya kazi inshallah.
Naam. Inshallah.
Lakini inshallah tutarudi baada ya mapumziko mafupi, alafu tutaendelea na yale ambayo tumekusudia kuyafikisha. Ndugu mtazamaji, bado Ustadh Abdullah ana yake mengi yaliyokuwa yana meremeta. Kaa hapo hapo, atayafikisha baada ya mapumziko mafupi.
Sheria ya Islamu ni kheri isiyo.
Tumerudi tena katika sehemu yetu ya kabla mwisho, ndugu yangu mtazamaji, tukiwa bado tena na ustadhi wetu anainawiri Channel Istiqama, Ustadh Abdullah. Karibu tena Ustadh Abdullah.
Jazakallah khair, ahsant.
Pia tuna maoni ya watazamaji wetu huku na kule ambao wanafuatilia kipindi chetu bega kwa bega, mkono kwa mkono. Huyu ukhti wetu Naima Rashid kutoka pale Omani, Omani Imani Amani, anasema siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alitembelewa na Al-Aqra ibn Habis ambaye alimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwabusu wajukuu zake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Al-Aqra ibn Habis akasema, unawabusu watoto wa binti yako? Naam. Na hapa anasema na apa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-Aqra akisema, nina watoto 10 sijawahi kumbusu hata mmoja.
Ndio.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu, je, ni kosa langu kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameing'oa rehma kutoka moyoni mwako? Sijui unazungumzaje hii hadithi ambayo ameifikisha ukhti wetu Naima Rashid
Mashaallah, mimi kwanza nitangulize shukrani zangu za dhati kwa ukhti wetu mashaallah kwa maoni yake mazuri, na pia amenikumbusha kwa sababu hii hadithi nilighafilika kuileta hapa.
kwa ukhti wetu. Mashaallah. Naam. Naam. Allahu akbar.
Naam, lakini mashaallah, mashaallah alaiha.
Ukhti Naima wewe hivi kabisa. Naam.
Fa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kuonesha kwamba yeye ni kigezo kwa wengine, kwa sababu Allah amemsifia ndani ya Qur'an Kuwa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
Ndio. Uswatu. Naam.
Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaka kuthibitisha kwamba yeye ni kigezo bora kwetu sisi. Kwa maana hiyo ameweza kukionyesha kile kitendo kile mbele ya Aqra ibn Habis kwamba mimi na Mtume kwa heshima yangu hii nilikuwa nayo na wabusu watoto wangu wote.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Na ndio maana yule Aqra akasema kuwa mimi na hapa na watoto 10 na sijawahi kumbusu hata mmoja. Fa subhanallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweza kumjibu jawabu lililojaa hikma ndani yake na busara kwamba wewe, kwa maana kwamba wewe huna huruma ndani ya moyo wako.
Allahu akbar, hauna rehma.
Naam.
Allahu akbar. Kwa hivyo rehma kwa watoto, ndugu zangu wazazi. Huyu Abdullah kutoka Tanzania, Abdurrahim samahani, kutoka Tanzania anasema Uislamu unamuhimiza mzazi kuwa mwadilifu kwa watoto wake. Uadilifu ni sifa nzuri kwa kila jambo, lakini inapofika kwa watoto inakuwa ni nzuri zaidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameruzuku watoto wawili au amekuruzuku watoto wawili au watatu au 10, wote hawa wanatakiwa wana huruma au uadilifu ule ule. Huyu ndugu yetu tena ukhti Naima tena anasema Uislamu unatuonya vikali sana tusipuuze matunzo na matibabu ya watoto kutokana na maradhi au maradhi ya uwayo yanayoua watoto na mengine na mengineyo. Kwa ajili hiyo Uislamu unaamrisha waumini wake kuwa ni wenye nguvu na afya. Almu'minu alqawi ahabbu ila khairun wa ahabbu ila Allah min almu'min aldhaif.
Khairun wa
Sijui haya pia utayazungumzaje, pamoja na maoni ya ndugu yetu Abdurrahim amesema ukiwa na watoto 10 au 9 au wawili lazima ufanye uadilifu baina yao.
Taban. Pia nitangulize shukrani zangu za dhati kwa kaka yetu Abdurrahim kwa kuweza kutuunga mkono katika hili, kuwa na sisi bega kwa bega, mkono kwa mkono.
Naam, kutoka naam. Naam, hadi peponi.
Naam. Taban.
Naam.
Suala la uadilifu, Sheikh Rashid, ni suala muhimu sana kwa wazazi kulichunga ndani ya familia zao, kwa sababu mzazi anapokuwa anataamal na wale watoto wake lazima aombe taufik kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuweza kufanya uadilifu baina ya wale watoto wake wote.
Ndio. Dua. Naam. Naam.
Mfano mzuri, mimi mwenyewe babangu ana watoto zaidi ya 15.
Masha Allah Taala.
Fa subhanallah, Allah Subhanahu wa Ta'ala amwafikishe mzee wangu na awafikishe wazee wa wazee wengine wote Waislamu kwa ujumla kuweza kupata taufik kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kufanya uadilifu, kwa sababu katika uadilifu ndiko kutakapopatikana maisha.
Wote. Amin, amin, amin. Amin. Allahu akbar.
Naam.
Kama unasema bila sheria hakuna maisha.
Hakuna maisha.
Vipi unazungumzia vile vile ustadh, tukimalizia pointi zetu labda mbili tatu zilizobaki katika kipindi cha leo, Uislamu na uzazi wa mpango. Sijui Uislamu unazungumzaje uzazi wa majira au uzazi wa mpango?
Suala la uzazi wa mpango limezua utata sana katika ulimwengu wetu wa leo, kwamba suala hili matabibu wakubwa wakubwa wameweza naam, wanasayansi tunaweza kusema wa leo wameweza kulishughulikia sana hili swala, wakati hili swala tayari Allah Subhanahu wa Ta'ala kashalimaliza kwenye kitabu pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema kwamba leo nimekukamilishieni dini yenu, kwa maana no editing, tunasema hakuna tena kuleta chochote.
Naam. Wanasayansi. Allahu akbar. Allahu akbar. Ndio, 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 ndio. Ilibaki ni copy paste tu.
Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an tukufu, wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, baina ya mwanamama kuwa na ujauzito mpaka kumwachisha mtoto kunyonya miezi 30.
Ndio. Miezi 30.
Hapa tunazungumza kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaonyesha njia wazazi vipi kutaamal na watoto wao wakati wanapokuwa wajawazito mpaka wanawaachisha. Na pia Allah Subhanahu wa Ta'ala amezungumza walwalidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilain, wazazi wa kike akina mama wawanyonyeshe watoto wao miaka 2 iliyotimia.
Laini kamili. Naam. Ya Kiislamu.
Naam, leo tunatazama kwa sababu ya maendeleo ya kiteknolojia, maendeleo ya ulimwengu, mtoto tokea anazaliwa basi yako maziwa yake kwenye kopo yashatayarishwa, step number 1.
Naam. Allahu akbar. Wa miezi kadha number 1, wa miezi kadha number 2.
Subhanallah. Naam.
Naam.
Fa katika kiafya, tukichukua kiafya manake matabibu, naam, haki za mtoto katika kiafya, matabibu wameweza kuonesha, maana wameprove kwamba katika mzazi kumnyonyesha mtoto wake kunairudisha ile afya yake wakati alipokuwa mjamzito mpaka anajifungua yule mtoto, kwa sababu wakati wa ujauzito mzazi alikuwa anapata tabu, wakati wa kujifungua mzazi wa kike anapata tabu.
Ndio. Haki za mtoto kiafya. Naam. Naam. Allahu akbar. Sawa.
Kwa hiyo katika ile kumnyonyesha yule mtoto miaka 2, Allah Subhanahu wa Ta'ala kaijalia kuwa ile ni Kwa mwili wake mwenyewe yule mwanamama.
Allahu akbar.
Kwa hivyo akienda, sio kwa mtoto tu, kwa mwanamama, mama pia.
Sio kwa mtoto tu, ponyo kwa mtoto, Allah, kwa mama pia. Naam.
Kwa hiyo mama anapokuwa hamnyonyeshi mtoto wake inavyopasa, basi kuwa kwanza anakwenda kinyume na maagizo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na jambo la pili kuwa anajihini mwenyewe nafsi yake kupata ile relief ya, kwa sababu ni kama vile matabibu walivyosema kuwa hili ni ponyo kwa mzazi anapokuwa anamnyonyesha mtoto wake ndani ya miaka 2.
Na maagizo. Allahu akbar. Ha, mashallah. Kwa kumalizia labda swali la mwisho ili pia tulipe haki katika kipindi cha leo ambayo tumekusudia kulifikisha. Unalizungumzaje swala la Uislamu na karantini za kiafya au za afya?
Uislamu na karantini za kiafya, mzazi anatakiwa, anapaswa na anatakiwa kumlinda mtoto wake, kuwa na huruma naye, kwa sababu huruma ni kinga na kinga ni huruma.
Naam.
Kwa hiyo mzazi anatakiwa awe na huruma kwa mtoto wake ili asiweze kumfika matatizo ya aina yoyote. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa na masahaba zake, akapita mwanamke mmoja.
Allahumma salli wa sallam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba zake, je, mnaweza niwaambieni kitu? Wakasema tuambie ya Rasulullah. Mnaweza kuamini kwamba huyu mama siku moja ataweza kuja kumtupa mwanaye motoni? Wale masahaba akasema, vipi ya Rasulullah ataweza kumtupa mtoto wake motoni wakati ana mapenzi? Kwa maana hiyo mapenzi ya mzazi kwa mtoto ni maumbile halisi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotuambia kuwa wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma.
Ndio. Azwaja. Naam. Wa rahma.
Japokuwa hii aya si mahala pake, lakini tukichukua neno mawadda wa rahma kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kajalia mawadda na rahma na hanan kwa mwanamama huyu juu ya mtoto wake. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallallahu alayhi wasallam anahakikisha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala mapenzi yake ni mara 70 zaidi ya mama huyu kwa mtoto wake.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Naam. Kwa maana jicho la Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mja wake, hasa hasa kwa mama huyu, ni mara 70 zaidi kuliko huyu mama anavyomtazama kwa jicho la rehma mtoto wake.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Naam.
Yani ndio maana wakasema nani kama mama.
Naam, wengine wanasema mama ni mama japokuwa rikwama.
Na si hapo, unajua kuna baadhi ya kina baba pia wanalikemea kidogo hii neno, kwa hiyo sisi tukalibadilisha tukasema nani kama mama, baba nani wa mfano wake.
Tukalibadilisha. Naam. Masha Allah alaik, masha Allah.
Labda tuongeze hili, nani kama mama, baba nani wa mfano wake.
Masha Allah.
Ustadh Abdullah umefikisha, jazakallah khair. Allah ajalie hayo uliyofikisha katika mizani ya mema yako, na vile vile atuongeze minawe ilmu ambayo itakayotuwezesha kuelimisha umma, hatimaye umma imwabudie Allah na ifuate amri za Allah subhanahu wa ta'ala kama vile inavyotaka Qur'ani na kama ilivyokuja katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Wafikum aljazaa. Kwa sote. Sallallahu alaihi wasallam.
Naam, kijana mdogo lakini ni baba tosha ambaye amefikisha yale ambayo takiwa baba wazima wayafate na yawe ni mwongozo kupita kijana wetu mdogo mkubwa ambaye amefikisha yanayowafaa wadogo na wakubwa pia. Jazakallah khair Abdullah, umefikisha.
Wafikum jazakumullah khair.
Sijui labda una maoni yako ya mwisho katika kipindi cha leo au nasaha?
Maoni yangu ya mwisho, na wanasih sana watazamaji na pia nainasih nafsi yangu ambaye pia wewe ni mzazi tayari, mimi natarajiwa kuwa mzazi.
Na nasahi mimi pia na utakuwa mzazi hivi inshallah.
Amin ya Rabb. Naam. Kwa hiyo na nasih kuwa kwamba sisi sote ni masul.
Ndio, kullu ra'i mas'ul an ra'iyatihi.
Sisi sote ni masul. Naam. Kwa maana hiyo kila mmoja achukue majukumu yake aweze kuyatimiza vizuri, ili atakapokuja kuulizwa siku ya Kiyama basi mambo yote yawe bambam.
Naam. Bulbul.
Naam. Maana yajieleze wenyewe automatically.
Mashallah. Kweli kabisa. Ina maana afaulu na afanikiwe katika swala hilo zima la kuhusu almasulia au uchungaji wa watoto wao katika siku ya Kiyama.
Naam. Kabisa. Naam. Na pia naombea dua watazamaji na sisi sote kwa pamoja na wazee wote dunia nzima, Allah awafikishe katika kuwalea watoto wao katika malezi bora na maadili mema ya Kiislamu.
Naam. Ndio. Amin, nasema amin, naomba vile vile dua wazazi wetu, rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, rabbi irham walidina kama rabbana saghara.
Kama rabbuna sighara.
Umefikisha Ustadh Abdullah, Allah akuruzuku kila khairi, akuzidishe ilmu na akuwafikishe katika kile jambo na kufanyia wepesi katika maisha yako, na vile vile akupatie mke ambaye atakayekuwa ni mke mwafaka, mwende naye mkono kwa mkono hadi peponi.
Jazakallah khair. Kwa sote. Amin ya Rabb. Amin ya Rabbal alamin. Amin ya Rabbal alamin.
Jazakallah khair.
Naam. Wa fikum aljazaa.
Na wewe ndugu yangu mtazamaji, nafikiri labda umemsikiliza ustadhi wetu Abdullah Farid ambaye ni imamu na khatibu na muallimu Qur'ani pale Adheba, Masjid Umm al-Qura.
Na mimi napenda kusema kweli kisomo chake, na nimewahi kusali nyuma yake, mashaallah taala, ana kisomo kizuri sana ustadhi wetu Abdallah. Ingeona nafasi ningemwacha atusomee aya mbili tatu, lakini wakati haukutosha. Hadi tutapokutana insha Allah taala katika vipindi vingine, na bado Ustadh Abdallah atakuwa na kipindi cha pili cha mada hii hii ili akamilishe malezi ya watoto katika Uislamu. Lakini hadi tutapokutana katika kipindi kingine, tunakuwageni kama alivyokuwa akiaga Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa taala, nastaudiukumullah.
Sheria yetu adhimu inayapamba maisha. Sheria ya Islamu ni kheri isiyokwisha. Tunakupeni salamu toka kipindi Maisha, na sheria ya Rahimu istiqama yafikisha. Tunakupeni salamu toka kipindi Maisha,